Shalom baba.
Shalom.
Naitwa Adam Gunda.
Ehe.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sisi kupewa nafasi ya kuwepo kwenye madhabahu hii.
Ndio, ndio.
Baba, tulikuja tarehe 23 kwa ajili ya kushiriki pamoja nawe kusherehekea sherehe yako ya kuzaliwa.
Ehe.
Baba, kwa kweli ulitupokea vizuri. Tunashukuru tu, tunapenda kutoa shukrani yetu kwa ile zawadi ambayo ulitupatia. Lakini baba, tumepata mwaliko wa kwenda Dar es Salaam, Misugusugu Pwani. Tumeona imetupendeza kwamba baba tuje mikononi mwako tujikabidhi ili tuweze kwenda safari yetu.
Kwa hiyo mnaenda lini?
Tunaenda tarehe 15
Mwezi huu wa sita.
mwezi wa 6 huu.
Oh, mwezi wa sita.
Ndio, mashindano ni tarehe 18 mwezi wa 6.
Mwezi huo huo? Okay.
Lakini tarehe 17 itakuwa ni registration. Sisi tutaenda kabla kwa ajili ya kukagua barabara.
Sasa kwa heshima ya kuandika jina lile Team GD, basi mimi nawasupport milioni 5 ili muweze kwenda kufanya, iwape wepesi kidogo katika safari yenu. Kwa hiyo wiki ijayo balozi utawapatia milioni 5. Haya, imeisha hiyo. Mwende mkashinde, mkafanye vizuri kabisa ili jina langu liwe juu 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 juu.
Ubarikiwe. Ubarikiwe sana.
Mungu awabariki. Mnaweza kurudi sasa.
Asante sana baba. Na
Nimekosa kuona zile pikipiki.
baba au wanasema walete moja.
Umesema ni kule lakini. Umesema ni kule lakini sasa kule mimi siwezi kwenda kule.
Kule kule kuna sehemu. Baba walete moja at least. Ile kubwa ile, zile mbili kubwa.
Jamani, huwezi kukuta kanisa ambayo kuna mapikipiki, kuna nini, kuna kila kitu, mabaskeli, mara marathon, mara sijui nini. Ili kanisa ni ndo lenyewe kwa karne hii kwa sasa, ndo linalotakiwa. Linaunganisha watu wote, kwa maana ufalme wa Mungu utakuwa ni wa watu wote bila kujali itikadi za aina mbalimbali. Na hii ni safi sana. Kwa hiyo wanaleta Ehe. Aya. Bas, sasa endesheni kurudi sasa. Jamani. Hii kanisa hii hatari. Naona Yesu angekuwa yuko hapa sasa angepiga selfie na kuweka kwenye mtandao.